Pama, ni mimi hapa Ngombale. Usiwe na wasiwasi. Tupo pamoja na wewe. Siwezi kukuacha ndugu yangu. Usiogope.
Ndunye,
Sema Riana.
Na sasa naona Chakachaka amesahau kilichomleta.
Aswa, na sasa hivi namuona anajihusisha kwa mapenzi ya binadamu.
Mapenzi? Sasa tunafanyaje?
Tumpe onyo na akirudia tunamlegesha baharini.
Sawa, tuondoke.
Loveness. Loveness. Loveness.
Ngombale.
Vipi Loveness? Mbona umekaa umepoa na mawazo mawazo? Una shida gani?
Ni kuhusu Sir Dennis Ngombale. Nampenda sana.
Sawa. Nimekuelewa. Nilikuwa kwenye mizunguko yangu ya hapa na pale katika kuzunguka. Na nikaomba Mungu ninapopita labda nikukute. Na nashukuru Mungu nimekukuta kwa sababu ile siku tuliokutana ukuniambia unaishi wapi ili nikufuate. Sasa nina jambo nataka niongee nawe.
Ni kitu gani hicho Ngombale? Na usiniambie ni kuhusu Sir Dennis.
We mbaba.
We binti wewe. Watoto wa siku hizi mmekosa heshima. Mimi baba yako mimi, unaniita mbaba mimi? Wewe unanishusha sana hadhi wewe.
Sawa, we mkaka.
Hapo sawa. Ukiniita mkaka si unaona naendana na mwili wangu. Ehe. Unasemaje?
Nirudishie dada yangu.
Ha? Dada yako?
Sawa. Nakuelewa vizuri. Nimefikiria muda mrefu sana Loveness kwa kile ambacho ulichoniambia kule. Nikaona bora nishirikiane na wewe.
Asante sana Ngombale, kwa sababu nampenda sana Sir Dennis. Pia kinachonichanganya, kila mbinu ambayo nilikuwa najaribu kuitumia ili niwe na Sir Dennis ilikuwa inashindikana, zaidi zaidi ya kunitolea tu maneno ya kashfa, ya kunikera nafsi yangu. Mpaka dakika za mwisho nimekaa hapa nilikuwa sielewi kabisa. Lakini kwa sababu umeongea hivyo, nimeona tumaini jipya. Asante sana Ngombale.
Sawa. Sawa Loveness, nimekuelewa vizuri. Lakini sisi tulikuwa hawa wawili. Ni mimi Ngombale aka Lambo na Pama. Ili nikusaidie kazi yako, inabidi na mimi unisaidie kazi yako. Wewe usaidike na mimi nisaidike. Umpate Sir Dennis, nimpate Pama. Okay? Sasa nimekuja hapa, kazi yako kukusaidia kuna masharti.
Ni masharti gani hayo Ngombale?
Na ndo hayo nilikwambia. Tulikuwa tuko wawili. Unisaidie kumpata ndugu yangu. Unisaidie kumpata Pama.
Na mimi nitakusaidia kumpata Sir Dennis. Haya ndo masharti yake. Sharti la pili, hakuna kusalitiana. Na sharti la tatu, ukinisaidia na kusaidia.
Ngombale, kuhusu kazi yako usijali. Na kwa sababu ya Sir Dennis nipo tayari kufanya kitu chochote kile. Ila Ngombale, hakikisha unisaliti. Nampenda sana Dennis. Na hiyo kazi tunaianza lini?
Hivi nilivyokuja hapa, nilivyokukuta wewe hapa, ndo kazi inaanza hapa. Lakini kwenye ile nyumba kule tutaenda mimi na wewe kesho. Tunaenda pamoja, tunaingia pamoja na tunatoka pamoja. Pale kwenye ile nyumba kuna sehemu nzuri sana pa kukutania. Tukutane pale. Kama ukiwa wewe utanisubiri, nikiwa mimi pia nitakusubiri, ili tuingie wote tutoke wote. Sababu tusisalitiane.
Sawa, lakini zingatia hilo. Kuhusu swala la Sir Dennis, sina masiara kabisa.
Zingatia hilo. Lambo, nampenda sana Pama.
Dada yangu toka alivyokufuatilia hadi leo hajarudi nyumbani.
Mimi dada yako nimempeleka wapi tena unasema nikurudishie? Wewe mwenda wazimu nini wewe? Alafu wewe mtoto wewe usiniletee habari zako hizo, sawa? Nitakupiga ujue. Usinichanganyie siku wewe.
Kwani mimi sijui kama wewe samaki mtu?
Samaki mtu? Hapo mtoto unaanza kunipanda kichwani eti. Eh? Wewe.
We. Vipi? Una nini?
Nimefika mpaka ndani ya ile nyumba. Nimekuita haupo.
Umekuta nini?
Nimeona niingie hadi ndani.
Umekuta nini?
Nikaingia hadi jikoni.
Nini?
Nikakuta chupa ndani yake ina mtu.
Ondoka. Ondoka. Toka!
Huyu Ngombale anachukuliaje? Tumeonana muda tunakutana hapa ili tuende kwenye nyumba ya Sir Dennis. Lakini cha ajabu mpaka sasa hivi hajafika. Anamaanisha nini? Si Ngombale yule? Ina maana kashaanza usaliti mapema. Mimi namsubiri hapa, lakini kaingia. Anatoka naenda wapi sasa? Ngoja, namfuata huko huko. Ngombale, hiki ni nini sasa? Umefanya nini Ngombale?
Hapana Loveness.
Utaniambia nini kuelewe?
Loveness, nisikilize. Unajua ile nyumba ina shida gani? Na ina wachawi wengi sana, hicho kitu unakijua. Sio mgeni. Na tulipanga, tuliongea hicho kitu. Mimi nimeenda pale kwa sababu kuweka mambo sawa tu. Tukifika pale kusio kuna shida yoyote, tufanye mambo yetu ya uchunguzi na turudi tumalize.
Hakuna issue nyingine yoyote ya kukusaidia.
Ngombale, Ngombale, Ngombale. Nimekuita mara tatu. Hakikisha sio msaliti. Na unakumbuka tuliwekeana ahadi. Msaliti adhabu yake ni kifo.
Nisikia Loveness. Mimi sio msaliti. Pia na uchungu wa ndugu yangu. Mimi sio mjinga. Siwezi kukusaliti. Na pia kitu kingine, Loveness, hamna mtu kwenye ile nyumba leo. Wote wametoka kuko kweupe kabisa. Kwa hiyo haina haja kusumbuana kupigana makelele hapa. Tuondoke, tutarudi kesho. Na pia sawa.
Kuwa makini Ngombale. Kwenye swala la Sir Dennis sina masiara kabisa.
Na kwenye swala la ndugu yangu Pama, siwezi kumwacha hapo tena.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Huyu kuna mchezo ananichezea. Asije akawa msaliti. Na akinisaliti cha moto atakiona.
Sasa huyu leo kaya kanyaga. Nitakachomfanya leo.
Ah, kumbe ni wewe. Karibu.
Asante. Mbona umekaa mwenyewe afu mwenyewe haya?
Ah, yani hii ndo mitaa yangu sasa hii. Yani ukisikia mitaa yangu ndo mitaa yangu kote hapa.
Okay, sawa.
Sasa ndo umekuja kama tulivyoongea?
Ndiyo, nimekuja.
Sasa kama umekuja kama tulivyoongea, basi tuingie mjumbani hapo tumalizane chapu, mambo mengine yaendelee. Au unaonaje?
Sawa, lakini nilikuwa ninaomba kama utojali, kuna sehemu naomba unipeleke.
Mimi nikajua umekuja hapo tumalizane chapu, unataka tena nikupeleke wapi? Mimi nikajua tunakuja kumalizana kwenye mjengo chapu chapu, mambo mengine yaendelee. Basi tufanye basi kidogo hapa afu nitakusindikiza.
Hapana, we nishindikize, usijali, tutarudi.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna watoto wawili nawafanyia kazi yao, sawa? Huwa nafanya kazi zao ndogo ndogo hizi. Nilikuwa naomba tuondoke hapa kisiri siri wasije wakaniona. Maana wale watoto wamenibana hatari. Kwa hiyo tuondoke kisiri siri nikusindikize, alafu tutarudi. Sasa tukirudi tunakuja kuingia mjumbani. Si umenielewa?
Sawa.
Chaka chaka. Chaka chaka, nakutafuta muda wote. Kumbe upo huku unafanya ujinga wako.
Sasa Ndunye, huu hapa si muda wa mapumziko ndugu yangu, na mimi niache kidogo nipumzike pumzike bana. Mbona unanibana bana sana? Ah.
Wewe nilikuambiaje kuhusu mahusiano na binadamu?
Sasa Ndunye, kwani kosa langu mimi liko wapi ese? Eh? Umenipatia muda wa kupumzika, kazi yako naifanya vizuri, tunamtafuta baba yako. Bado unaniingilia katika mambo yangu. Kwa nini sasa Ndunye? Nipatie basi na mimi nafasi. Eh? Mpenzi wangu kaja, tumeonana, nataka tukamalizane naye alafu bado unaniingilia mambo yangu, bado unanikosea.
Tondoke!
Ndunye bana, mimi niache kwa leo.
Tondoke, shakwambia tondoke. Tondoke. Tondoke! Tondoke!
Ana bahati leo. Ataingia tu kwenye 18 siku nyingine. Nitamnyoosha vizuri. Mimi ndo Ngombale aka Lambo.
Ngombale? Vipi? Kuna sehemu nimekuona umepita spidi sana. Hivyo basi nikaamua nikufuatilie.
Kweli. Kweli. Na mimi nilikuwa na wahi huko, Loveness. Na nikajua wewe huko huko kwenye ile mission ya kumtafuta Sir Dennis au ya kumfuatilia Sir Dennis. Nimekuwahi tuondoke, hii nyumba leo imechafuka. Wale viumbe wachawi. Sijui kuna nini leo. Wanataka waje hapa waweke ulinzi na ndio muda huu huu nimepata taarifa. Kwa hiyo nikuwahi tuondoke. Uchunguzi wetu tutakuja kufanya muda mwingine.
Tunafanyaje sasa Ngombale?
Tuondoke.
Sawa Ngombale.
Loveness. Mimi nadhani hakuna tena kitu kingine. Hapa ni tuondoke tu. Tutakuja siku nyingine ambayo tuliopanga.
Sawa Ngombale.
Sawa.
Karibu sana.
Asante, nimefurahi sana kupajua.
Na pia jisikie kama upo nyumbani. Maana haya maeneo ni asili sana. Nikitoka kwenye mishemishe zangu nimechoka, huwa nakuja kupumzika katika maeneo haya. Hakuna mtu yeyote anayejua katika maeneo haya. Kwa hiyo nakukaribisha sana, karibu.
Okay, sawa, asante sana.
Ni vizuri. Nilikuwa nataka kujua kitu kimoja. Je, vipi kuhusu wazazi wako wakigundua nyumbani umetoka kwa muda mrefu? Hawatokasirika?
Ondoa shaka kwa hili. Wazazi wangu hawana shida kabisa.
Maana wazazi wa siku hizi wakiona watoto wao wametoka kwa muda mrefu lazima waanze kujaji. Okay, sawa, karibu katika mazingira yangu.
Asante. Pia nilikuwa na kiu, naweza nikapata maji?
Unataka maji ya kunywa? Basi sawa, nakuletea.
Pama, ni mimi hapa Ngombale. Usiwe na wasiwasi. Tupo pamoja na wewe. Siwezi kukuacha ndugu yangu. Usiogope.
Asante.
Basi sawa, usijali.
Asante.
Usijali kwa hiyo. Kuwa na amani kabisa.
Basi sawa.
Kwa hiyo nadhani umeshaigundua hii sehemu na kuitambua kabisa. Hii ndio sehemu yangu ya siri, huwa nakuja kujificha huko kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa hiyo siku nyingine ukitaka kunipata utakuja katika maeneo. Napatikana masaa 24.
Sawa. Tunaweza tukarudi nyumbani?
Hapana. Kwa sasa mimi nahitaji kupumzika katika hili eneo. Kwa hiyo wewe nenda tu. Tutaonana wakati mwingine.
Basi sawa.
Okay.